Kwamba 2014 kulikuwa na mkutano wa dunia wa mbolea pale Dar es Salaam, na mmoja ya wageni ambao walikuwa wamekuja ni mkurugenzi mkuu, mtendaji mkuu wa OCP Group ambaye ni kubwa kuliko OCP Africa. Sasa katika kile kikao, mimi bahati nzuri nilikuwepo, waziri wa kilimo alikuwa Tizeba, na moja ya maombi ya serikali rasmi ilikuwa ni kusaidiwa kupimiwa udongo, kusaidiwa kupimiwa afya ya udongo kitaifa, kwa sababu huo ndio msingi wa maisha ya Watanzania walio wengi.
Udongo wa mkoa wa Ruvuma kama ulikuwa ni mgonjwa, basi yupo katika chumba cha wagonjwa mahututi, amewekewa mirija ya hewa, maji. Ukimchomoa amekwisha. Mmea unahitaji virutubisho sio chini ya 13 vya msingi ambavyo mazao mbalimbali ukiyapanda, hivyo vyote ndio balanced diet, ndio lishe inayotakiwa kufanya mmea huu. Kama ni mahindi, watafiti tukipendekeza kwamba aina hii ya mahindi inatakiwa upate gunia 40, basi ni lazima iendane na vile virutubisho vikiwa sahihi katika udongo.
Kilimo oye! Ivume Ruvuma ivume! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2018 na 19 hadi leo tunazungumzia msimu wa mazao wa 2020 2021. Mkoa wetu wa Ruvuma umeendelea kuwa kinara kwa kuzalisha ziada ya zaidi ya tani 281,948.1. Ziada ya tani hizo tunazungumzia chakula hasa jamii ya wanga na kwa kiasi ni kunde kunde. Ni ziada ambayo imetokana na jitihada kubwa za kilimo na weledi wa kilimo, lakini ambao tunakubaliana bado haujafungamanishwa ipasavyo na mahitaji ya kiteknolojia yatakayoongeza tija ya uzalishaji kwa ekari, kwa hektari na kuendelea. Ninapenda kutumia fursa hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa kipaumbele cha ziada na msukumo wa ziada kwenye namna bora ya kukiimarisha kilimo, sawa na ambavyo magharibi, nchi ambazo tunaziweka kwenye kategori ya kwamba zimeendelea, lakini mojawapo ni kwamba hazitegemei kilimo kwa asilimia 80 mpaka 90 ya watu wake. Sisi tunasema bado tunaendelea na tumekwenda vizuri, lakini kila mmoja, hata hao wanaotegemea viwanda, wanategemea uzalishaji wa chakula chetu, uchakataji na kuongeza tija, thamani, ili wale chakula kisichokuwa na uchafu kama hayo maGMO. Uzalishaji organiki huu ni uzalishaji muhimu tutakaoufikia wa hata kutumia mbolea ambazo zinawiana zaidi na kutoleta uchafu.
Uchafuzi kwenye chakula kama tunajua afya ya udongo ambapo mimea yetu tunaizalisha. Ninarudia kusema ni siku muhimu mno kwa Wanaruvuma. Ni heshima kubwa na nipongeze Wizara ya Kilimo kwenye hili kwa kuendelea kuimarisha tasnia hii ya kilimo cha mazao. Kwetu sisi, na ni imani ambayo ninaamini Wanaruvuma wote wanayo sawa na nilionayo mimi, unaendelea kutokana na uendelezaji wa rasilimali ulizonazo. Rasilimali ya kwanza tulionayo ni ardhi. Ardhi hii ndiyo chanzo cha kila kitu. Nakubaliana na Dr. Bucheyeki, ndio uumbaji ulipoanzia. Wanasosiolojia wanasema eti ajira ya kwanza ya binadamu ilikuwa ni ukahaba. Sio kweli. Hapo wanasosiolojia tutatofautiana. Ajira ya kwanza ya binadamu ilikuwa ni kilimo, kwa sababu hata Adamu alipofukuzwa Eden, sasa sijui kweli Eva alimdanganya au sasa hiyo tena ni debate nyingine, mimi siko huko, sijui nyoka, sijui nani amesema, lakini Adamu yule, masimulizi yanasema alipotimuliwa kutoka Eden aliambiwa utakula kwa jasho lako. Katibu tawala msaidizi kwenye eneo hili la uchumi na uzalishaji ametoa takwimu ambazo si mbaya nikirejea. Tuna hekta 773,090 tu tunazozitumia, huku tukiacha zaidi ya hekta milioni 4.7 bado hazijatumiwa ipasavyo, ukiondoa zile hekta 753,090. Hii ni fursa, lakini ni fursa ambayo ni lazima iunganishwe ipasavyo na jitihada hizi za serikali za kuunganisha sayansi na uzalishaji ulete tija. Leo ninafahamu kila ninapopita kwenye mkoa wa Ruvuma, lakini hata nchi nzima ninapozunguka, kilio cha wakulima ni kimoja: mbolea. Mheshimiwa, mbolea imepanda. Ninaelewa, serikali inaelewa, Mama Samia anaelewa, lakini ambalo ni lazima lianze sasa. Leo wataalamu wameliunganisha vyema. Swala sio tu, sio mbolea, swala ardhi ambayo mbolea hiyo tunataka tuiweke inaihitaji. Ni lazima tuondoke kwenye mazoea, lakini mazoea yanaletwa na uelewa, knowledge. Wito wangu kwa wataalamu wa kilimo, maafisa ugani, jitihada nilizozisema nilizoanza Kuzisema kule mwanzo za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, zinajumuisha ununuzi kwa mfano wa vitendea kazi, pikipiki 7,000 ambazo kwenye mkoa wa Ruvuma mgao wa pikipiki ni jumla ya pikipiki 282. Vifaa vya kupimia afya ya udongo, soil scanners, idadi 60. Lakini pia vifaa vya kutolea huduma za ugani kwa maana ya extension kits navyo 282. Huu ni mwanzo mzuri na muhimu. Kwa sababu hiyo ninataka nipendekeze na kuelekeza, badala ya kutumia modality iliyokuwepo awali, na maadamu sisi kama mkoa tunafahamu kwanza kiikolojia ya mazao katika halmashauri zetu 8, nini sasa hivi kinalimwa wapi, tija yake ni ipi? Nakuja kwako Bwana Mlowe kuhusiana na tija, productivity. Ni lazima ubainishaji huu ufanyike kwa halmashauri. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, mtasimamia halmashauri hizo. Kwenye wilaya mtaconsolidate sasa kupitia wataalamu wenu wa kilimo, lakini na ushauri wa wataalamu wa upimaji, tupate vijiji vile 100 ambavyo ni actual representation ya ikolojia ya mazao yetu. Tukipata hii itatuwezesha matokeo yatakapotoka ya upimaji yatakwenda kutumika moja kwa moja, kwa sababu tuna uwakilishi mpana zaidi. Hata kama hii sio audience ya kijeshi wazi, ndio. Kwa hiyo katika kulitekeleza hili, ninaelekeza zoezi hili lianze Jumatano ijayo, ili niwape muda wakurugenzi na halmashauri zenu, waheshimiwa wenye viti, mpo mstahiki, hata wewe licha ya kwamba ndo mwenye manispaa, lakini bado na vijiji. Ninataka mkasukume watendaji, wakurugenzi, mkalifanye vizuri sana hili zoezi, tupate a representative sample inayotosha kutupa kweli picha ya kutoingia tena gharama kubwa ya upimaji kwa sababu ya lack of representativeness ya sampuli ambayo tumeitoa kwa vijiji 100. Kwamba uzinduzi wa mradi huu muhimu wa tathmini ya afya ya udongo kwa mkoa wa Ruvuma nimeuzindua rasmi.